Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia hali ya ukame huo kwenye maeneo mengi nchini, mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku Stani Mnozya anakiri kutembelea vitalu vya miche vya zao hili na kubaini baadhi ya miche inakauka.
Lakini changamoto kubwa ambayo tumeweza kuibaini ni kwamba kutokana na uhaba wa maji vitalu vingi vinakauka. Kwa hiyo unaweza kaona vitalu hivi eneo hili kwanza, mfano ni kwamba vitalu hivi sasa unaona vinakauka kwa sababu ya maji, na wakulima sasa wamekombeleza maji yote kwenye kisima pale, sasa wamebakia wanamwagilia udongo. Sasa udongo huu unafanya wanapomwagilia kwenye haya matuta, huu udongo ambao maji ambayo yana udongo yanafanya hewa isipite vizuri kwenye ardhi.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima walioanza maandalizi ya kuotesha miche, Hasani Kabanza anaeleza kuwa kwa sasa analazimika kutumia maji yasiyo salama kumwagilia, hata hivyo hayatoshelezi, na kuomba msaada kwa serikali angalau kuwachimbia visima.
Kwa kweli maji ni shida, tunatumia maji machafu ambayo ukienda kumwagilia mbegu inakufa yote. Hivyo basi nilikuwa naomba kwamba viongozi watufanyie namna nyingine, watuletee magari yachimbe maji, kwa sababu eneo letu lina vyanzo vingi vya maji. Wakichimba kina kwenda chini kirefu, maji yatapatikana kwa wingi.
Na hapa mkurugenzi wa bodi ya tumbaku Stani Mnozya anabainisha jitihada za kukabiliana na hali hii, ikiwemo mojawapo ya kuwaomba wadau kuchimba mabwawa ya maji.
Tuna wadau wengi, tuna makampuni yanayonunua tumbaku, sawa? Tuna mabenki ambayo yanatukopesha sisi wakulima, sawa?
Sawa.
Tuna wakulima pia kwenye umoja wao, si ndio? Ndipo kuna serikali pia kwa maana ya halmashauri za wilaya, za mikoa, unaelewa? Wote hawa ni wadau kwenye sekta nini ya tumbaku. Kwa pamoja tuone, tukae na tuone namna ya kutatua hili changamoto ambayo iko kwa wakulima. Na mimi nitumie fursa hii kushukuru sana kampuni mbili tayari zimeshaanza kufanya hivyo. Kampuni ya kwanza ni kampuni ya Alliance One na kampuni ya pili ni kampuni ya JTI. Hizi kampuni zimeanza jitihada za kuchimba mabwawa makubwa. Mabwawa ambayo sasa yatasaidia wakulima kupata kwanza maji mazuri ya kumwagilia vitalu, lakini haya mabwawa yanaenda kuwa ni endelevu hata mwakani, mwaka kesho kutwa tutaenda kuyatumia.
Uzalishaji wa tumbaku unaelezwa kuanzia kwenye vitalu, na kama miche isipostawi ipasavyo, ina maana uzalishaji wa kufikia kilo milioni 100 msimu huu utakuwa ni ndoto. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.